Mimi kama Abbas Pira, Mzee Majuto ni rafiki yangu sana. Miaka miwili iliyopita 2016 nilikwenda Tanga. Mimi ni mtu wa Tanga, unajua nimezaliwa Tanga na Mzee Majuto ni kama jirani yangu. Sio mbali na nyumbani. Na nilikwenda kwake pale, tukawasili, tukaongea, tukacheka, tukafurahi. Hata zawadi nilimpelekea na familia yake na watoto wake. Inasikitisha sana kusema kweli. Hata kwenye mazishi yake juzi nilikwenda pale Karimjee. Hata hivi leo nilizungumza na mtoto wake aitwa Mudi, na nimeamua pia kugharamia kaburi lake ambayo hivi ninavyokuambia ndo linashughulikiwa kujengwa pale nyumbani, pale shambani kwake, na hilo swala linaendelea sasa hivi. Na ni mtu ambaye rafiki yangu sana, inauma sana, mara nyingine unakuwa unavumilia tu. Na nakumbuka hata nilipoenda kwake kuna kitu kwa kiniambia, nilikuwa nikikutana naye kwa nacheka sana, kwa ni mtu ambaye mcheshi sana na unafurahi ukimuona yule mzee kwa anacheka, kwa ile sura yake tukimwangalia unacheka. Yeye ndiye alikuwa mpishi wa Manchester, wa Alex Ferguson. So ni kitu ambacho kama vile ukikutana naye kwa unacheka tu. Sasa inauma sana niliposikia msiba wake, na yani kusema kweli, yani ni mtu ambaye alikuwa na always smiling, alikuwa na tabasamu masaa 24 ukikutana naye. So na hata ukiangalia marais wawili wameenda kumzika. So ni kitu ambacho kikubwa sana, unaona. Umati ule kwenda kumzika ni mkubwa sana. Nchi hii alikuwa kama heavyweight, alikuwa legendary, alikuwa kama president, unaona. Na hata ukiangalia hadi watoto walikuwa wanampenda sana, unaona. Sasa ni mtu ambaye rafiki yangu, na ukiangalia pia imeniuma sana, imeniuma kweli kweli. Ndio maana nikasema ngoja basi nijitolee, nimjengee kaburi lake kusudi watu wakienda waone kama hapa ndo alizikwa Mzee Majuto. Kwa kweli sio jambo sawa kulisema kwenye media. Ni mara nyingine inakuwa ni siri yako, mara nyingine Waislamu wanakuwa wakitoa usemi. So nafikiri nitaweza kukwambia tu kama kuna kiasi cha pesa nimetuma na hilo swala linashughulikiwa sasa hivi kulijenga ile kaburi. Hakuna, haitotokea kabisa. Na ukiangalia Mzee Majuto alikuwa na miaka 70 na alikuwa bado peak, unaona, alikuwa bado anavuma, alikuwa bado legendary, unaona. So inaonyesha kama huyu mtu alikuwa mtu mzima, lakini utafikiri yani ni celebrity bado ambaye ana boom, unaona. So nafikiri ni mtu ambaye mimi nashauri serikali tu, serikali wamfanyie jambo kubwa sana. Huyu mtu ni mkubwa, sio Tanzania, mpaka nje ya Tanzania, East Africa, mpaka Europe, unaona. So nafikiri mtu ambaye serikali itakuwa vizuri wakimfanyia jambo kubwa sana kuhakikisha kama watu wanamkumbuka, unaona, wanamkumbuka kwa jambo kubwa yeah.